Ni tamati ya kuwahoji watu 27 wanaotafuta kuwa inspekta jenerali wa polisi au kujaza nafasi ya manaibu wake wawili. Alexander Chenze Munyao wa kitengo cha Flying Squad alikuwa miongoni mwa wawili waliofunga ukurasa wa mahojiano ya manaibu inspekta wa polisi kitengo cha polisi wa utawala.
Could you tell this commission the noticeable changes that the public will see in the short term and in the long term?
Restructuring, training will be my priority.
If you put them at the training college at APTC and they come out, perhaps if you tell us they will look smarter, slimmer, things that we can see. That is what the question is saying.
In training, skills imparted will also include customer care and change of mindset.
Until when you'll see white smoke arise, then you know we have arrived at our three top candidates.
Na kwa hayo,
It is now our duty to sit down as a commission to analyze the scores which every commissioner has awarded, to moderate the scores, and to come up with a short list of at least three candidates on each of these positions.
majina hayo mwanzo yatachapishwa kwenye jarida rasmi la serikali.
Having gazetted them, we will forward them to His Excellency, the President of the Republic of Kenya, who will then consider our recommendations and go ahead and nominate one person in consultation with the Right Honorable Prime Minister.
Bunge litamuidhinisha kwanza atakayeteuliwa na vinara hao wawili kabla ya kupewa rasmi kazi hiyo.
Regarding the positions of Deputy Inspector General, the process is the same, but once it gets to the President and who will consult the Right Honorable Prime Minister, they'll make a decision and appoint one person from those we shall have recommended.
Baada ya kutamatisha mahojiano hayo, tume hiyo ilifululiza hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta kuwapa pole maafisa wa polisi waliojeruhiwa katika mashambulizi ya Baragoi.
That commander in the ground, he never commanded, because he never gave orders either to withdraw or to advance. No.
Kisa hiki kikipa tume hiyo ari ya kuhakikisha kuwa idara ya polisi inaendeshwa na mtu ambaye atahakikisha kuwa marekebisho yametekelezwa, maslahi ya polisi yamezingatiwa na polisi wamepata ala za kufanyia kazi. Kati ya waliohojiwa kushika usukani ni pamoja na msemaji wa polisi Eric Kiraithe, Joseph Ashimala wa CID, aliyekuwa mkuu wa polisi wa Bonde la Ufa Hassan Nur Hassan, mkuu wa upelelezi katika tume ya maadili na ufisadi Swale Slim, naibu kamishna wa polisi David Kimaiyo na wengineo. Naibu mkurugenzi wa mageuzi katika idara ya polisi King'ori Mwangi na mkurugenzi wa CID Ndegwa Muhoro ni miongoni mwa wanaotafuta kuongoza polisi wa kawaida, huku Omar Shurie wa chuo cha mafunzo cha utawala, mkuu wa wafanyikazi wa polisi wa utawala Karuti Laibuta, naibu mkurugenzi wa CID Gideon Muoki Kimilu na wengineo wakimenyania nafasi ya naibu wa inspekta jenerali kitengo cha polisi wa utawala. Tume hiyo inasisitiza kuwa wakuu hawa wapya watakuwa wameshika usukani kabla ya uchaguzi mkuu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.